Naibu wa Rais William Ruto amefanya kikao na viongozi wa kisiasa pamoja na uchumi kutoka Pwani, huku akisisitiza kwamba ni juhudi zake za kuweka mikakati ya kuwawezesha wenyeji kujikimu kiuchumi.
Na viongozi wa pwani nao wameshinikiza naibu wa rais kulipa kipaumbele suala la maendeleo pwani ya Kenya kupitia ufufuzi wa viwanda, huku akisisitiza kuwa ahadi yao kwa naibu wa rais William Ruto mwaka 2022 itatekelezwa.
Francis Mtalaki anaarifu zaidi.
Baada ya kukutana na viongozi na wachumi kutoka Mlima Kenya, naibu wa rais William Ruto amesamia meli wa pwani na kuendeleza ziara yake ya siku 3. Wachumi pamoja na wandani wake wa kisiasa wakihudhuria kikao cha faragha wanachodai kuwa ni kuweka mikakati ya kuwezesha wenyeji kujikimu kiuchumi kupitia vitega uchumi kama vile viwanda kufufuliwa, soko la korosho, nazi na utalii kuboreka.
Na ajenda yetu kubwa kama wapwani tulikuwa tunajadili masuala ya pwani. Ni vipi tutaboresha pwani yetu? Ni vipi tutaona ya kwamba wakulima ama ukulima wa hii pwani yetu unaenda hatua nyingine na unaenda kuwa faida kwa nchi yetu ya Kenya.
The Coast region is the home of hustlers because we eke our living in a very difficult way. For us to send a child to school is difficult. Even getting married is even difficult here at the coast because of the amount of poverty.
The agriculture in this region and how we can develop the different value chains, make sure that markets are available, both local and foreign, so that we can expand the economy of our nation.
Kama ni mazungumzo ya aina hii hayajawahi kufanyika kwa umakini na kwa ufasaha kama yalivyofanyika wakati huu.
Viongozi hao wanaofungamana na naibu wa rais wakionekana kupiga pambaja kauli mbiu ya kuboresha uchumi inayochochewa na naibu wa rais katika ngome ambayo imekuwa ikirindima siasa za kinara wa ODM Raila Odinga. Wachumi wa pwani sawa na ilivyokuwa katika siasa za Mlima Kenya alipokutana nao, ikiashiria mbinu sawa ya kupunguza deni la taifa kupitia mikopo na kuwezesha wenyeji.
That's why tunataka Mlima Kenya itengeze yao, tunataka Nyanza itengeze yao, Pwani itengeze yao, Northern Kenya itengeze yao, maeneo yote ya Kenya itengeze yao, so that we can renegotiate the republic through the Hustler Nation.
What we expected, Your Excellency, to gain from this government, we'll gain it from the next government, which is probably going to be our government.
So that instead of borrowing from others, we can borrow from our own savings to finance our own development and begin the journey to reduce on borrowing that is threatening our nation.
Naibu wa rais anatazamiwa kukamilisha ziara yake ya siku 3 hapo kesho, siku moja tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuzuru pwani ya Kenya katika kaunti za Mombasa, Tana River na Lamu. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.